Kuna moja ya vitu ambavyo naviona sana sasa hivi. Lomalisa ni kama ni watu wanamuelewa sasa hivi, yani kama walikuwa sehemu hivi wamejificha, sasa hivi ndo wanaibuka na kusema kwamba Lomalisa anajua sana.
Tanzania sisi tuna watu ambao katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuadhibu nacho, sisi tunaona kama baraka, lakini ni adhabu, ni kujua kupitiliza. Yaani sisi kwenye kila eneo, iwe ni mwanasiasa, iwe ni daktari, iwe ni mkulima, iwe ni mwandishi, iwe ni mchezaji, moja katika adhabu Mungu aliyotupa ambao sisi tunafikiri ni baraka ni kujua kupitiliza. Yaani tunajua tunapitiliza. Hatujui kila kitu, tunajua tunapitiliza. Inawezekana mtu tu anaangalia mechi akaona unabi huyu hawezi kuwa kocha huyu.
Afai.
Hafai.
Ana profesa wote.
Ye hana pesa yote. Basi tu huyu bana hamna anachokijua huyu. Kwa nini anaanza kupangia pale? Hajawahi kufundisha mazoezi hata siku moja kufundisha. Hajui mazoezini pakoje. Hata track tu ya ukocha hajawahi kuvaa. Kuna watu ukocha, hata track tu ile track ya mazoezi mtu hajawahi kuvaa. Anaelekeza. Ndio maana ushaenda Mtanzania akaendaga hata hospitali. Au ndio maana madaktari, mimi nitakupa siri leo. Kwa nini Tanzania madaktari kumuona unalipa? Kama ulipe kwa sababu anajua ukiingia mnaenda kubishana, sio akuelekeze. Watanzania hata wakiwa wanaumwa, wakiingia kwa daktari. Ndio maana hela yani unachoshajiwe. Kwa daktari kuna 30,000. Daktari 30,000 na kila kidogo hospitali, kidogo yeye akwenda kujipoza. Mgonjwa anakuja haji kupokea maelekezo, anabishana. Kujua kupitiliza, kubishana. Wewe unabishana daktari wewe.
Mimi sijawahi.
Anakuuliza bana, hali hii umeanza kujisikia lini? Hali bana kama siku ya tatu hivi. Ukila unajisikia kutapika? Ah, hapana. Hili wala nini? Yaani sasa kutoa maelekezo yake. Hapana. Yaani unajua mimi ninavyojisikia mwili unakatika kidogo na nini? Hii ni malaria daktari. Ni kabisa dalili za malaria. Nakwambia malaria, wewe subiri kwa daktari afanye kazi yake. Unaelewa? Na ukiandikiwa dawa mtu anakuambia hamna, mbona mimi hospitali nilitumia zile nyingine zenye rangi mbili zile. Wewe tulia. Unaona mtu yani mara daktari kama kumwona daktari 30,000.
Kwa zile ndo dawa zangu nazotumia.
Yaani mtu afika kwa daktari, tena amuelezea ajipa yeye ugonjwa. Hii ni dalili ya typhoid. Hii typhoid kama aliumaga mdogo wangu na hizi kwa sisi kama mkoa tunazirithi hizi. Kwa daktari anakuwa anakushangaa. Wewe unaumwa kweli wewe au umekuja kunielekeza mimi tena? Haya basi mama, kwa hiyo typhoid yako chukua vidonge hivi. Lakini daktari, mbona hivi sio vya mwezi uliopita, mimi napendaga vile rangi mbili vile, utakuja kufa. Acha kubishana na wataalamu. Yaani sisi kila mahala kujua kupitiliza. Kwa hiyo sasa hiyo ndio imeingia hata kwa Lomalisa. Na sio maplayer wengi wanaokuja foreigners. Umeona kwa mfano hapa hata mjadala wa Azizi ulianza katika umeweza kupoa. Kujua watu wana tabia hiyo bana. Huyu hamna kitu. Hajui hamna mchezaji humo. Lomalisa ndio huyo sasa ameshakomaa, ndio miongoni mwa fullback bora kabisa ambao wanacheza kwenye ligi yetu. Sasa hiyo tayari ni sisi ambao tunauelewa football angalau kwa kidogo. Nikaambia mimi siwezi kuwa afisa habari ambaye una kazi ya kukubishana na watu. Sababu hiyo ni tatizo la Kitanzania, ni tatizo la watu wote. Umeelewa? Ni tatizo la watu wote. Yaani lipo kwenye kila tasnia. Kwa hiyo huwezi kusema watu kwa ajili ya Lomalisa. Kuna watu huko Mama Samia anaongoza na wanaponda tu, unajua. Yaani watu wapo, watu wao. Yaani mtu anaona kazi ya urais ngumu, rais bana. Ukipewa utaweza? Wewe rais wa Tanzania tu kwa masaa mawili tunaweza kushangaa umekimbia umeenda Kenya, umeenda kujificha huko. Ndio shida tuko hivyo. Kwa mimi issue ya Lomalisa wala sitaki kubishana na watu. Kwa sababu ni kasumba ya watu wetu wote, wote tuko hivyo. Kwa hiyo nilijua itafika wakati Lomalisa ataadapt. Wewe mtu nimecheza michuano mikubwa huko ni perform aje afeli kwenye ligi yetu kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo tukasema huyu tujipe muda tu. Mambo yatakuja kuonekana. Ndio huyo sasa hivi Azizi anang'aa. Mwanzo ya Bigirimana sio nini tunamuona gari Bigirimana sasa hizi ngoma visu vikipiga zinaingia. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Ukiwa Mtanzania hauwezi kuwashangaa Watanzania wenzako. Huwezi, unawaelewa.
Tumalize na tarehe rasmi ambayo mtaenda kutaja vyuma
Jana tarehe rasmi kwanza. Njoo bwana Alwatan.
ofisi.
C.E.O ametoa zawadi ya mfanyakazi bora. Yanga yote hii. Na hiyo zawadi bahati nzuri imekuja kwenye idara yetu ya habari. Bana Alwatan Abdulaziz. Hapana, Bana Abdulaziz Kipanduka. Kwa sababu nchi ya Alwatan ni mmoja tu. Ramadhan Haruna Ngoda. Bwana mdogo ameiba jina la Ngoda. La Alwatan akajipa yeye, ameiba yeye.
Kwani aseme nimeiba? Unajua mjadala mrefu sana huo tangu
Amejipa yeye, alafu siku moja akaniambia Ngoda, watoto Ngoda hana nyota.
Unaona? Mimi nimemuibia jina, mimi na shine. Ngoda ana nyota.
Kwa jina la Alwatan lina nyota.
Jina la Alwatan ni la Ngoda. Huyu bwana akipanduka akachanganya hata jina hata kuitwa Kipanduka.
Ya kweli
Akasema mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Baadaye yeye sasa yufanya nini? Anaanza kumnani tena Ngoda. Ngoda ana nyota. Ndio na mimi jina nimetumia, jina limeclick. Sasa bwana huyu amechaguliwa kuwa CEO, amempa zawadi ya kuappreciate utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo sisi kama idara ya habari ya Young Africans tunampongeza sana kijana wetu, toka amekuja amefanya kazi nzuri sana. Mnaiona saizi YouTube channel ya Yanga inafa hivi kama ile nyimbo ya nani ya Bill Nass,
ya moto.
Unawaka bu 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 bu.
unawaka wu wu ile nyimbo ile ndio bwana Alwatan, na yeye anawaka u, yani YouTube channel ya Yanga inawaka u.
Ya unawaka huu.
Kwa hiyo sasa tunampongeza na tunaamini ni mwanzo mzuri kwake yeye, na hii itamotivate zaidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kujituma. Who knows, jana akapewa zawadi ndogo mwisho wa msimu, pengine bosi akaona kijana, sababu unajua baada ya mshahara wake wa kwanza bwana akanunua bodaboda.
Zawadi kubwa.
Baada ya mshahara wa
Kwani mpaka
Ile
kwanza.
useme?
bodaboda ile.
Kwa hiyo inawezekana baada ya mwisho wa msimu bosi akaona tuongeze zawadi, kijana arrange bado.
Range.
Bosi wake sina range apate range. Inawezekana bosi akaona kijana tumwanzie kwenye baki kivitsi hivi, tumpe kivitsi kidogo, maana unajua mtangazaji wa Yanga na kupanda bodaboda muda wote, unajua afika kwenye interview anafika kabla ya kuhoja anaomba maji, kumbe machozi. Mtangazaji anafika kwenye interview kabla ya kufungua interview, naombeni kwanza maji hapa. Huyo ana kiu. Kimpa maji anafungua anaanza kunawa, kumbe nini? Machozi. Wewe chunguza bodaboda wote wakiwa wanafika mahala, cha kwanza kuomba ni maji. Naombeni maji hapa. Unafikia na kiu, kumbe wapi? Mtu anatoa machozi.
Lakini hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusu zawadi.
Kweli bwana. Basi bwana kijana wetu bwana amepewa zawadi. Kwa hiyo nimeita nimtambulishe, niwaambie wanachama wa Yanga kijana amepewa zawadi na tumtakie kila la heri, na tunawapongeza pia Mpenja TV.
Na shukuru sana.
Salamu hizi zifike pia kwa Baraka Adson Mpenja, Sauti ya Radi na watendaji wote wa Mpenja.
Sauti ya radi.
Kijana huyu anawakilisha vizuri sana, naamini anaifanya Mpenja TV iwe taasisi inayoaminika zaidi, na pengine inshallah taasisi nyingine kina Latifa mnaweza mkachukuliwa. Sio tu kwenye klabu, mnaweza mkaenda kwenye mataasisi mengine huko, mkaenda mkafanya kazi huko. Unajua kuna opportunity hivi, mkurugenzi wa michezo ni ndugu yetu, brother yetu, kaka yetu Ali Mayai. Kwa hiyo kule pia kuna idara kule ujue. Zipo idara kwa maana Mpenja TV, kwa hiyo tayari mmejitengenezea mazingira ya kutazamwa. Na mkiwa na kijana kama yeye ambaye taasisi imemwamini, kampa jukumu na anafanya vizuri, maana yake hata nyinyi sasa mnajengea trust zaidi. Saizi Latifa ukienda kuomba interview, afu ili jambo tulizungumza, kwa nini Mpenja TV hawavagi t-shirt? Hamna vitambulisho, hamna t-shirt.
Zipo za Mpenja TV wanazo. Sema sio huku tu watakuja nazo tu wametuzoea.
Sijawahi kuona nazo. Tuzoe.
Tunazo, mbona vitambulisho vipo?
Mimi nilikuwa navaa, unakumbuka?
Vitambulisho unatia kwenye begi. Toka mwe proud na kampuni yenu. Yaani mtembee kofia zile na nini, ma t-shirt mvae, au Mpenja nui.
Kofia zile.
Zipo za kutosha. Bosi wetu wanafanya kazi kubwa sana.
Mbona kama umeangalia kamera, bosi unafanya kazi, acha uoga. Bora kaa ujue kidogo, uelezee Watanzania furaha yako, alafu uje tuendelee na kazi.
Anajua ni dakika ngapi hapa unanipa?
Tumia hata dakika 8, tengeneza konde dakika 8.
Monetization.
Mawanda mapana. Asante sana.
Bwana, dakika
Kaa hapo. Unakwama wapi?
nimeruhusiwa na afisa habari kaka. Hii ni fursa kubwa.
Sio Alwatan, Alwaziz.
Alwatan Abdul Aziz.
Abdulaziz Kipanduka. Niambie.
Safi.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mashallah. Unapendeza?
Napendeza siku hizi eh? Jamani, Young Africans nilikuwa wapi mimi?
Kusema kwamba Young Africans haiongopi.
Ndio hapo unaanza kusema nilikuwa wapi mimi, umeona? Bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila pasi na kuwashukuru wananchi wenyewe ambao wamenipokea vizuri. Jambo zuri bwana ni kupokelewa vizuri. Ukifika kwa watu unaambia bwana umefika, lakini watu wanakuambia karibu, karibu, wanakupa ushirikiano. Lakini kubwa zaidi namshukuru Ally Kamwe ambaye ametoka kuketi hapa, afisa habari, meneja habari na mawasiliano, bosi wangu mimi, anakuwa na mwongozo mzuri sana. Unajua unapopewa maelekezo na ukatwii ukayafanya, basi Unamtendea haki pia. Kwa hiyo mimi nafikiri nimemtendea haki Ally Kamwe, nimemtendea haki idara ya habari na mawasiliano, nimewatendea haki wananchi, na nashukuru CEO ameweza kunibariki kile kidogo ambacho.
Iko wapi ile zawadi?
Bwana, ile tayari ipo nyumbani, ile sio leo, ile sio leo nimekuja nayo, sasa nimenayo.
Kuna kama sasa labda ingekuwa hapa tuifungue waione watazamaji wa Mpenja TV.
Ile si ile bwana, ile ipo.
Basi tutaiweka ile clip.
Ipo ile clip ichukue ile pale wananchi, ile sasa ipo kwenye kabati maalum.
Yaani uitumii. Kwani ni nini? Ni nini?
Vitu vya thamani vile, vito. Vitu vya thamani havitumiki, vinakaa kwenye kabati pop, kwamba huu ni mwezi wangu wa kwanza, huu ni mwezi wa pili, wa kwanza ule. Sasa huu unaofuata ndo wa pili. Sasa kama mwezi wa kwanza tu sio kaelewa, kashukuru. So hii inanipa changamoto kwamba nina deni kubwa, wameniamini, na pale nilipofika kuna maneno pale CEO aliniambia please keep it up, please keep it up. So yale ndo amekaa kichwani mwangu, kwamba yale mengine kwamba congratulations, I'm so satisfied with what you're doing, yale yalikuwa tu maneno ambayo ya kunipa hongera na nimeshukuru, lakini yale ambayo amekaa zaidi kichwani ni ile keep it up. So natamani nifanye vizuri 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 zaidi. Na waalika tena watazamaji wa Mpenja TV kule Yanga TV nako kuna mambo mengi tunaenda kuyafanya, kwa hiyo wakaribie.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.